Wewe, hebu nipe hela yangu ili tuanze mambo tumalizane. Mbona unajizungusha zungusha?
Mashaka ni juu ya nini mrembo wangu? Hela yako ipo na nimekwambia nitakuongeza 50,000 nyingine katika hela hiyo uliyotaka, itakuwa 100,000.
Jamani, sasa na wewe si ndo unipe hizo hela? Yaani hela unazitaja mdomoni zimekuwa hela za maneno hadi mimi mwenyewe sielewi. Maana tumetoka kule baa, umeniambia hela ipo kwenye simu. Baadaye ukasema hela ipo kwenye ATM. Tumepita ATM zote na mimi nikajisahau, nimejikuta tushafika chumbani. Sasa nilipe hela yangu ili nikuhudumie.
Eshe, mimi hela zangu zina masharti. Ndiyo maana nimekwambia nitakupa 100,000 asubuhi. Usiku na majira ya jioni huwa siruhusiwi kutoa hela. Mimi nitakupa 100,000 asubuhi. Basi kama uniamini, acha nikatafute mwanamke mwingine, maana wanawake ni wengi sana nimewaacha kule chini.
Jamani, sio kama nimegairi au staki, ni mambo ya protocol. Si unajua jamani, wasiwasi ndio akili na kila mtu analinda kibarua chake siku hizi. Maisha yamekuwa magumu kweli kweli jamani. Haya basi tulale, asubuhi tutamalizana. Huyu baba yuko wapi tena jamani? Mbona nipo peke yangu chumbani? Au yuko bafuni anaoga? Huku nako mbona hamna mtu, uko empty. Ina maana yule baba amenitapeli.
Oh!
Yaani mimi Asha, the professional wa kutoa penzi langu kwa bia. Yule baba nikimuona atanijua mimi ni nani, atanijua kama mimi sina akili sawa sawa.
Mke wangu, my wife, mi nimefikiria, nimeona bora nijikite kwenye mambo ya biashara, maana nayo kazi ya ulinzi ngumu. Mtu unalinda watu wamelala ndani wanakumbatiana, wewe unaliwa na mbu. Nimeona bora nibadilishe kazi.
Mkude, na wewe unachaji kazi ya kulinda jamani? Kazi ya kulala nje ndio nzuri.
Oh!
Mwanaume jasiri, hata vikitokea vita unaniokoa mkeo. Chonde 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 Mkude, usibadilishe kazi. Usiku na kuaga na jambo langu, nina madeni ya watu mwenzako.
Madeni? Sasa madeni yako wewe mimi yanahusiana vipi, kimpango upi na masuala yangu ya kikazi? Au wewe unaonala jinsi mimi ninavyolala nje kila siku, wewe unalala hapa ndani? Yaani mtu mke wangu mwenyewe na kufaidi kidogo kidogo. Huo si uza mwamwa. Bora nifanye kazi za mchana, usiku na mimi nijilie vyangu nione faida ya kuoa. Huyo atakuwa Masenga huyo, maana tulikubaliana midai yaje hapa tupange mipango ya kwanza biashara na fungu langu nataka kuwekeza. Karibu, welcome.
Walele walele, sema kimeumana, kimeumana.
Habari yako bwana Mkude? Hapa kwako panachanganya sana kufika hapa. Nimeuliza, nimefika kwa shida kweli, yaani nimezunguka kama dawa ya mbu. Mwisho wa siku nimefika na bado naona nyota nyota. Ya. Masenga nawe vipi? Unapoteaje na nyumba iko barabarani? Eshe, hata sijui nina mabwenge gani. Yaani najikuta sielewi hata hapa nilipo. Hata hivyo Mkude, nimekumbuka. Nilikuwa hapo mkahawani napata chakula, ghafla nikanyanyuka na nimesahau simu yangu iPhone ya macho matatu. Si unajua zile simu gharama yake ni kubwa sana. Acha niwahi nirudi kuifuata, halafu nitakuja tena.
Yaani hapa leo hatoki mtu jamani, afe kipa hafe beki.
Hakuna cha iPhone wala Infinix macho manane. We baba wewe, nipe hela yangu kabla sijaamua kukichafua. Nipe laki yangu nakwambia. Yaani mimi sitapediwagi. Umeona umeyakanyaga, umeona umeingia kichwa kichwa. Sasa hapa tumalizane kabla sijaanzisha balaa.
Shemeji, 100,000 gani tena unayo nidai mimi? Utakuwa umenifananisha. Mimi leo ndiyo nakuona wewe kwa mara ya kwanza. Mambo ya kunidai 100,000 yametoka wapi?
Yametoka wapi hupajui? Wewe tumekutana barabarani jana, ukanitolea simu la kutachi la kufutafuta, ukaniambia simu lote lile linauzwa laki. Mimi mwenyewe nikapagawa, simu la gharama la milioni inauzwa laki, nikatoa hela haraka haraka. Kumbe boksi. Nimeenda mbele kufungua, ndani kuna sabuni. Umeweka sabuni kwenye boksi. We baba, nipe hela yangu, la sivyo nitakudhalilisha hapa.
Ya, mke wangu, ili baba kumbe tapeli. Afadhali umenigutua, maana ndo lilikuja hapa, limeniambia nilipe hela likaniunganishie kazi fulani.
Yaani hili sio tapeli, ni rihalamia. Linatakiwa lifatwe na mabunduki na mabomu, likamatwe liwekwe ndani, maana linatia hasara wananchi.
Sasa bwana Masenga, uongoze njia mwenyewe twende polisi. Huwezi kumwibia mke wangu kifalafala kama hivyo. Yaani unajifanya wewe mtoto wa mjini. Twende polisi kabla sija kuitia mwizi watu wakuwe hapa. Eche kama ameamua kumwaga maboga na mimi bora ni mwage maugali. Hivi mimi na mambo ya masimu wapi na wapi? Mimi nauzaga simu mimi. Huyu mke wako kuna kitu tunadaiana, sikatai ananidai, ila kuna kitu tunadaiana. Namwambie sasa afunguke, akwambie ukweli ananidai nini. Na kama hawezi kusema mimi nitachanika, nitafunguka. Sija nataka tufunguke. Huyu mwanamke wako nimekutana naye jana usiku. Na tulikubaliana mimi na yeye tukalale kwa shilingi 50,000, maana nilimkuta huko kwenye viwanja. Yaani mwanamke wako huyu anajiuza, huyu ni malaya huyu.
Jamani, nahisi kumtafuna mtu kwa hasira. We baba, umeniitaje? Umeniita mimi malaya mbele mume wangu? Yaani jana huntapeli na leo nsingizie kesi. Mume wangu, mimi nataka huyu mtu tumpeleke polisi sasa hivi.
Eshe Mkude, nisamehe sana rafiki yangu. Kiukweli mimi nilitembea na mke wako nilikuwa simjui. Kwa ukweli kabisa kwa dhati anidai kitu chochote. Ni kweli mimi na yeye tumelala na nina ushahidi, hata tukirudi pale kesi ukiwauliza walituona. Naomba unisamehe sana Mkude rafiki yangu. Ila huyu mwanamke ni nyoka sana huyu, muongo sana huyu.
He, jamani, hivi pale guest walituona eh? Umeamua kuchoma betri? Mume wangu, huyu tapeli asijifanya anageuza maneno. Nilichogundua huyu ni msanii, muigizaji huyu, anataka kutuigizia. Tumpeleke polisi tukamfunge, atupe laki yetu na tumfungulie mashtaka.
Ja. Lakini kama anayoyasema bwana mkubwa yanalingia akilini kwa mbali. Wewe umeniambia jana umelala kwa mama mdogo, si ndio? Sasa nipe simu yako, usiongee na mama, mimi nampigia kwa namba yangu nikahakikishe. Jamani wapenda nao, mimi niwashukuru kwa wakati mzuri, niondoke mahali hapa ili amani iendelee kutawala.